SHUBHA ya kwanza ni neno مولى, ni neno مولى, kwa sababu katika hadithi zilizopokelewa kuhusiana na Ghadir Khum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimtakasa Ali, alimnyanyua akamshika mkono mbele za masahaba, akawaambia hivi: man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Yule ambaye mimi ni kiongozi wake, wenyewe wanatafsiri hivyo sasa, yule ambaye mimi ni kiongozi wake na huyo Ali pia ni kiongozi wake. Ewe Allah, mpende atakayempenda Ali na mchukie atakayemchukia Ali. Kwa hiyo hili neno hili man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, basi Ali ni kiongozi wake. Hili neno مولى wao wakalifasiri kwa maana ya kiongozi. Hiyo ni shubha ya kwanza. Na hadithi hizi zenye haya maneno man kuntu maulahu ni hadithi ziko ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Mfano katika Sunan Ibn Majah, ukifungua hadithi nambari 116 utapata hadithi hiyo. Sawa? Utapata hadithi hiyo. Al-Imam Ibn Majah ametaja hadithi kwa sanadi yake mpaka Al-Bara ibn Azib anasema qala aqbalna ma'a Rasulillah, tulielekea sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hajjatihi allati hajja, katika hija yake ambayo alihiji. Fanazala fi ba'd at-tariq, akashukia katika baadhi ya njia. Faamara, akaamrisha watu kusema as-salata jami'a, ulikuwa ni msemo wa kuwakusanya watu pamoja. Fa akhadha bi yadi Ali, akaushika mkono wa Ali. Faqala, akasema alastu awla bilmu'minina min anfusihim, hivi mimi sikuwa ni mbora wa waumini kuliko nafsi zao? Qalu, akasema masahaba, bala, hapana mtume ndio hivyo. Qala, mtume akasema alastu awla bikulli mu'minin min nafsihi, je mimi sikuwa ni mbora kwa kila muumini kuliko nafsi yake? Qalu, wakasema masahaba, bala, ndivyo hivyo mtume. Qala, mtume akasema fahadha waliyun man ana maulahu, huyu nilimshika mkono huyu, sawa, huyu ni mshika mkono huyu, waliyun ni kiongozi, sawa, man ana maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake. Allahumma wali man walahu, ewe Allah mpende atakayempenda. Allahumma adi man adahu. Sawa, hadithi ndani ya Sunan Ibn Majah. Sasa Shia akikuletea hadithi katika Sunan Ibn Majah na kuambia hadithi hii man kuntu maulahu, hadithi hii katika Sunan Ibn Majah, utafanyaje? Lakini hadithi dhaifu, sio sahihi. Hilo nalo ndo mtihani mwingine uliokuwa nao. Wenyewe kazi ni kuangalia hadithi tu, lakini hadithi dhaifu. Vile vile na hadithi nyingine nyingi. Sasa shubha ya kwanza, neno مولى. Neno مولى lipo katika Qur'an na lipo katika Sunna. Yani limethibiti kwenye Qur'an na limethibiti katika nini? Katika Sunna. Na sehemu zote mbili neno مولى, sehemu zote mbili kwenye Qur'an, kwenye Sunna na kwenye lugha ya Kiarabu, neno مولى halina maana ya mtawala wala kiongozi. Narudia tena mara ya pili, neno مولى ni neno la Kiarabu, liko ndani ya Qur'an na liko ndani ya nini? Ndani ya Sunna. Sehemu zote ahlul ilm wamelifafanua. Sehemu zote neno hili Halina maana ya kiongozi. Nirudie mara tatu, Narudia mara ya tatu. Neno maula ni neno la Kiarabu ambalo limekuja katika hizi hadithi zikielezea yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno hili halina maana ya kiongozi. Hatukizungumza hivi hatumaanishi kwamba mashia wakisimama ndo watakubali haya maneno. Wenyewe wakisimama wataendelea kusema vile vile neno maula lina maana ya kiongozi. Kwa wenyewe watatafsiri man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, fahadha aliyun maulahu. Watatafsiri hivyo hivyo, hata uwaambie vipi watatafsiri hivyo hivyo. Ni kama vile Wakristo ukisema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wenyewe wataendelea kusema Yesu ni mtoto wa Mungu. Hawezi kuacha, au ndio wataacha? Sisi tunasoma kwenye swala kila siku qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mpaka kuna baadhi ya watu kwenye magari yao wameandika hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwenye magari pia watu wanaandika Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini Wakristo na wenyewe wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Sasa Wakristo wakisema Yesu ni mtoto wa Mungu, sisi ndio tusiseme kwamba Allah hana mtoto wala hakuzaa wala hakuzaliwa, ndio tuache? Sisi tutaendelea na kuzungumza sababu ni dini, na wenyewe wataendelea kuzungumza vile sababu ni dini yao inasema hivyo. Sasa haya maneno haya kwamba neno maula halina maana ya kiongozi ni maneno sijayazungumza mimi leo hii mwaka 1445. Ni maneno yamezungumzwa na wanachuoni wa zamani kabisa kwamba neno hili halina maana ya kiongozi. Hapa nitataja baadhi ya maandiko katika Qur'an, katika Sunna, katika lugha ya Kiarabu. Neno maula limekuja kwa maana almuhibbi, mpenzi, wanasiri, na mtetezi. Mshaelewa maana ya nini ya mpenzi na nani na mtetezi? Na hiyo ndio maana sahihi. Kwa hiyo sisi ahlu sunna tukitafsiri ile hadithi ya Mtume au tukitafsiri yale maneno man kuntu maulahu, tutatafsiri vipi sisi? Man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni mpenzi wake, yule ambaye mimi ni kipenzi chake, fahadha aliyun maulahu, basi huyo Ali pia awe ni mpenzi wake. Mashia hawakubali, sio maana ya kipenzi hapa, maana ya kiongozi. Na ndio maana ukiangalia mtiririko wa maneno imekuja fahadha waliyun maulahu allahumma wali man walahu. Utasema vipi? Ewe Allah, mfanye kiongozi atakayemfanya Ali kwa ni kiongozi. Basi viongozi watakuwa wengi, kila anayempenda Ali ni kiongozi kwa dua hiyo. Lakini man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kipenzi chake, fahadha aliyun maulahu, basi huyu Ali pia awe ni mpenzi wake. Allahumma wali man walahu, ewe Allah mpende atakayempenda Ali, wa adi man adahu, na mfanyie uadui atakayemfanyia uadui Ali, kwa sababu uadui ni kinyume cha mapenzi. Sasa wenyewe hili neno maula wanalifasiri kwa maana ya kiongozi, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, fahadha aliyun maulahu, na huyo Ali awe ni kiongozi wake. Alafu huku mbele wanabadilisha Allahumma wali man walahu, ewe Allah mpende atakayempenda. Hawatafsiri ewe Allah mfanye kiongozi atakayemfanya Ali kiongozi. Hawatafsiri hivyo, kuonyesha kwamba ni watu wanafuata hawa ya nafsi zao. Sasa katika Qur'an neno maula limekuja, nitataja baadhi ya aya. Katika suratu Ali Imran aya nambari 150 Allah anasema hivi, balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin.
Utatafsiri vipi hapa? Balillahu maulakum, bali Allah ni kiongozi wenu, au Allah ni mpenzi wenu, au Allah ni mtetezi wenu. Hapa tafsiri ya mtetezi ndio yenye nguvu. Balillahu maulakum, bali Allah ndiye mtetezi wenu, wa huwa khairun nasirin, na yeye ndiye mbora wenye kunusuru. Katika suratu Dukhan aya nambari 41 Allah anasema hivi: yauma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun. Akielezea siku ya Kiyama, ni siku ambayo la yughni, hatomnufaisha maulan, nani? Kiongozi au yauma la yughni maulan, siku ambayo hatomnufaisha kiongozi, an maulan, kumnufaisha kiongozi mwingine, shay'an, kwa kitu chochote. Ai, tafsiri haikubali. Yauma la yughni maulan, siku ambayo hatomnufaisha mpenzi, an maulan, kumnufaisha mpenzi wake, shay'an, kwa kitu chochote. Tafsiri inaendana au haiendani hapo? Inaendana. Neno maula ina maana nini? Mpenzi. Yaani kwa maana wewe na mpenzi wako siku ya Kiyama hamtosaidiana kwa chochote. Katika suratu Muhammad aya 11 Allah anasema hivi: dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Hivyo ni kwa sababu hakika Allah maula ni mtetezi, lilladhina amanu, maula alladhina amanu, ni mtetezi kwa wale ambao wameamini, wa anna alkafirina la maula lahum, na kwa hakika makafiri hawana mtetezi. Au tafsiri kwamba dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu, hivyo ni kwa sababu hakika Allah ni kiongozi kwa wale ambao wameamini, wa anna alkafirina la maula lahum, na kwa hakika makafiri hawana kiongozi. Haiwezekani tafsiri hii. Katika suratu Tahrim aya 4 Allah anasema hivi: in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Maula hapa ina maana ya kiongozi? Haina maana ya kiongozi, mtetezi. Kwa hiyo neno hili likitumika kwa Allah ina maana ya nini? Ya mtetezi. Likiwa ni baina ya mja na mja, ina maana ya mpenzi. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema hivi, hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari, alisema hivi: inna Aslama wa Ghifara wa Muzainata wa Ashja'a wa Juhainata wa man kana min bani Ka'b mawaliya duna an-nas wallahu wa rasuluhu maulahum. Alitaja makabila ya watu wa Yaman, akasema inna Aslama, hakika kabila la Aslam na Ghifar na Muzaina na Ashja na Juhaina, wa man kana min bani Ka'b, na wale waliokuwa katika kabila la Banu Ka'b, mawaliya ni nani? Viongozi, ni vipenzi, duna nnas, pasi na watu wengine, wallahu wa rasuluhu maulahu, na Allah na mtume wake ni vipenzi vyao. Vile vile Al-Imam Ibn Manzur katika Lisanul Arab alipokuwa akizungumza hili neno akasema hivi: Rawa Ibn Salam an Yunus, amepokea Ibn Salam kutoka kwa Yunus, qala, amesema al-maula, neno maula, lahu mawadhi'a fi kalami al-arab, lina sehemu nyingi katika maneno ya Waarabu. Minha, miongoni mwa sehemu hizo, al-maula fi dini, ni maula katika dini, wa huwa al-waliyu, na maula katika dini na maana ya wali. Wali maana yake nini? Msimamizi. Mshaelewa? Msimamizi. Neno wali na maana ya kipenzi.
Wadhalika qawluhu ta'ala dhalika bi anna Allaha مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. Kisha akataja hadithi ya Mtume, wa minhu qawluhu sayyidina rasulillah man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, ay man kuntu waliyahu, yule ambaye mimi ni mpenzi wake. Kisha akasema kauli ya Mtume, Muzaina wa Juhaina wa Aslamu wa Ghifaru mawaliyullahi wa rasulihi, ay awliyaullahi, ni vipenzi wa Allah. Pameeleweka hapo? Umeelewa vizuri eh? Nani ameelewa? Atoe maelezo kidogo kipengele hiki. Nani kaelewa kuhusu neno maula? Mashia na neno maula, man kuntu maulahu. Nani kaelewa? Umeelewa nini?
Kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi na maelezo ya Sunna, mpenzi au mtetezi.
Mhm.
Na maana hizi mbili zimeelezewa vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Miongoni mwa sehemu ambazo Allah.
Tosha. Neno maula, neno maula halina maana nini ya kiongozi, halina maana ya kiongozi katika lugha ya Kiarabu, wala halijatumika katika Qur'an, wala halijatumika katika Sunna, wala katika maneno ya Kiarabu kwa maana ya kiongozi. Sasa yeye Shia akisema kwamba lipo, leta aya, leta hadithi ya Mtume, leta maneno ya Waarabu. Wapi neno maula lina maana ya kiongozi? Leta. Sababu lugha ya Kiarabu imehifadhiwa, sio kama vile lugha zingine. Wapi neno maula lina maana ya kiongozi? Kwa hiyo wewe akijashia tu ya kwamba hadithi ya Ghadir Khum, Mtume alisema man kuntu maulahu fahadha Ali maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, kwambia hakuna tafsiri hiyo duniani. Hiyo ni tafsiri ya Mashia, sio Uislamu. Kwa hiyo kama unazungumzia Ushia haina shida, hiyo ni dini yenu na mambo yenu nyinyi. Lakini kama unazungumza kwamba ni jambo la Uislamu, neno maula halina maana ya kiongozi katika Uislamu. Kwa maana ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna neno hilo halina maana ya kiongozi. Leta kitabu, leta Qur'an, leta hadithi ya Mtume, wapi kwamba neno maula lina maana ya kiongozi? Leta. Mpaka kiama kinasimama hawezi kuleta. Pameeleweka hapo? Hiyo ni shubha, hiyo ni shubha, hiyo ni nini? Shubha. Kuna dalili na kuna shubha, vitu vile tofauti. Shubha sio dalili, shubha sio dalili. Ndio maana ikaitwa nini? Shubha. Ni jambo linatatiza, na shubha siku zote inaondolewa kwa ilmu, haiondolewi kwa pesa wala kwa nguvu. Kama unajua kupigana ngumi utaweza kutatua shubha. Shubha ni elimu tu basi, na shubha bila ya elimu unakwenda na maji, utake usitake. Tena elimu yenyewe sio elimu ya sekula, elimu ya dini. Tena dini yenyewe mpaka lilo jambo pia wewe umelisoma. Maana sio dini tu, leo labda wewe umesoma zako mambo ya fiqh huko. Sasa ukiletewa shubha katika mambo ya hadithi eti utaweza kutatua? Mpaka usome watu wa hadithi wanazungumzaje hilo jambo. Kwa hiyo sije kama mtu labda ni profesa ana madigrii yake huko, halafu akajifanya kwamba ile profesa wake ule ndio utamfanya yeye awe na akili aepukane na shubha. Hamna. Hamna. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo hii si dalili, hii ni shubha, kwamba ni neno linatatiza, yeye akaamua kutumia lile andiko kumezesha fikra zake. Kwa shubha ya kwanza ndio hiyo, neno maula halina maana ya kiongozi. Neno maula lina maana ya mpenzi, sawa, na lina maana ya nini? Ya mtetezi. Dalili ni hizi aya ambazo tumezitaja hapa ndani ya Qur'an. Tena utamwambia ndani ya Qur'an neno hili si limetumika? Sasa tuambie limetumika kwa maana gani? Na ndani ya Sunna neno hili limetumika. Sasa akija na kitabu chake hivi pap, hadithi.
Hadithi hii hapa ndani ya Sunan Ibn Majah, mwambie sawa. Hii Sunan Ibn Majah hii, Ibn Majah amefariki mwaka 275, kitu kama hicho. 200 na ni miaka 1200 iliyopita amefariki, si ndio? Katikati hapa kuna wanaochuoni wengi wamepita Ahlus Sunna wal Jamaa, wamesherehesha Sunan Ibn Majah, si ndio? Sasa wewe ulivyoelewa kwamba neno maula katika Sunan Ibn Majah lina maana kiongozi, ni mwanachuoni gani wa Ahlus Sunna aliyefasiri Sunan Ibn Majah na kuisherehesha ameelewa kama ulivyoelewa wewe Shia? Alafu kama hiyo Sunan Ibn Majah hadithi hiyo ipo ina maana kiongozi, kwa nini huyu Ibn Majah sio Shia? Sasa uje kuwa Shia wewe Mnyamwezi au Mdengereko? Kitu haiwezekani. Shubha ya kwanza. Ya pili, si ndio? Au inatosha hii ya kwanza? Haya. Tutaishia shubha ya pili tu. Na kuna shubha ya pili, kuna shubha ya tatu. Sawa? Kuna shubha ya nne, shubha ya tano, sita,